Karibuni sana Maisha Kidigitali sana sana. Leo nawafundisha jinsi ya kutengeneza mamilioni ya pesa huko mbele baada ya mwaka mmoja, miaka miwili kupitia hii browser. Hii browser ni kama tuseme Bitcoin ya kidunia. Hapo cheusi inamaanisha nimezima kusimine. Ukibonyeza hapo unaingia moja kwa moja. Sometimes inakuwa cha njano au sometimes cheusi. Kwa unabonyeza hapo hicho kasi yako naingia kwenye page official. Kwa hiyo unaweza kuona hapo na copy link yako. Link na mimi iko chini kwenye description ya YouTube. Naomba utumie link ya mtu kuingia ndo utatengeneza. Unaona hapo unabonyeza vile mstari, unaweza withdraw, unatoa hela. Mimi nimetoa kama mara tatu hivi nimetoa. Nitaonyesha kila kitu nimetoa, imetoka, imenani vipi. History ya nilotoa kupitia hii browser. Nilikuwa najaribu muda mrefu, na ukiangalia YouTube watu wengi wameweka hii nani, lakini kwa lugha ya Kiingereza, na watu wengi wanatengeneza hela kupitia hii crypto browser. Unaona hapo linki hii kwa njia mbili, unaweza unawasha hapo kwenye bonyeza max juu, ndo ina. Sasa nataka kuonyesha jinsi gani, nitaka kuonyesha history ambayo nimetumia mimi kutoa hizo hela. Mimi hapa nimetoa mpaka zimekuwa chache, kwa hiyo inabidi nitoe tena huko mbeleni. Nimetoa kama mara tatu, nibonyeze payment history nionyeshe jinsi gani. Unaona nimetoa kama mara tatu completed. Zote ziliingia kwenye akaunti zangu. Hizo zote hizo ni proof kwamba hawa watu wako serious. Imekubalika na Google, imekubalika na Apple, imekubalika na Microsoft. Hii. Kwa hiyo ndio maana unaweza kudownload kupitia Google na ni Google Chrome, Play Store, sijui wapi kwenye kompyuta zenu na download, unaweka kwenye simu yako, kwenye laptop yako unaweka vizuri. Lakini nachowaomba, tumieni link yangu. Tumieni link yangu ambayo kwenye maelezo ya hii YouTube video. Tumia link yangu, tumia link, kuna favors fulani. Usiingie hivi hivi bila kutumia link. Ukishatumia link unaingia kwenye video tofauti tofauti. Sasa nataka kuonyesha kwa nini tunaitumia hiyo Cloud Boost. Cloud Boost hiyo unaongeza speed ya boost. Unaongeza speed ya kuboostiwa na maanisha. Kwa hiyo hiyo unaongeza speed, na kwa mfano kompyuta yako ina uwezo mdogo au unataka ina uwezo mkubwa, unataka kuongeza mara ngapi, unaweza kuongeza speed, lakini utalipa sijui 6,000 kwa mwezi, sijui kwa mwezi, inakusaidia kuongeza speed, lakini unaweza kuacha hivyo hivyo. Hapo nimebonyeza mining network, kuna sehemu nabonyeza ambayo ilikuwa namba 89 pale, hata itakuwepo hiyo itakuwa 0 kwa sababu utakuwa hauna mtu. Ukibonyeza pale unaingia hivi na kuonyesha network yako nzima, link wamefungua ngapi, downloads wamefungua ngapi, hivi na hivi. Kwa hiyo hii mna mine kama group. Ukiwa na watu wengine na mine tena chini yako na mine, wanakupa percentage na unatengeneza hela zako pia. Kwa unakuwa na nguvu ile uwezo. Maana tunasema Bitcoin tunaipatia kwenye internet. Pia hapo nataka kuonyesha promo, wanakupa promo pia. Utafanya research kila sehemu, utajaribu jaribu kubonyeza kuona hapa kuna nini. Mtakuwa mnaweza kukagua na unaangalia nini kinachotakiwa kufanya, unafanya nini, una uzoefu wewe unaipitia pitia. Lakini mkibonyeza link yangu itakuwa vizuri, mtapata favors na vitu vingine ambavyo au speed. Usiingie hivi hivi, lazima uingie kupitia link ya mtu ambazo iongeze mining speed yako, hata wewe ikusaidie zaidi. Kwa dashboard hapo, link, nataka kurudi kule nafanyaje hivi na hivi hapo about, ndio maana nimeonyesha vile. Kwa hiyo jinsi ya kubonyeza ukitaka kumine hapo, ndio nimebonyeza hapo, nibonyeza mining network ikaniletea kule, unaangalia maendeleo yako. Nilipobonyeza mining network unaangalia huku, huku ndo unafika, unaangalia maendeleo yako ili msikosee mkasema hapa nimefikaje. Ndio mnakuta hizi list, dashboard, links, promo, unapewa promo links na about. Mtajifunza zaidi mkifanya research kupitia hii browser, mtajua zaidi kama wewe una nia ya dhati kutumia hii browser. Kwa hiyo ni kama jumuiya ya watu, kwa mfano watu watano. Na kwa nini ni muhimu sana? Watu watano tu, unapataje hela kwa watu watano tu na wakaingiza watu wengine watano, alafu watano tena wakaingiza watu wengine watano, utapataje hela? Kwa nini tunaitumia hii crypto browser? Nataka niwaeleze kwa ndani kwa nini au kwa nini. So unaona, kwa mfano hapo nimeingiza rafiki zako huko watano au watano wakawa na mine serious kwa mwezi unapata $3. Watano wengine naye akapata watano serious kwa mwezi, na wale akapata watano hivyo hivyo 25, 125, hivyo inaendelea. Ndio hizo ile dola unalipa. Mwisho wa siku unalipa shilingi ngapi? Dola 40,000.
Hii kama unaona viewers wa YouTube, viewers wa nini, mwisho wa siku kwa mwezi hii unalipwa. Hiyo hii permanent, hiyo viewers inategemea viewers wangapi. Hii permanent utakuwa unalipwa hivyo. So wale wana mine nao wanapata hela zao, na yeye pia unalipwa hiyo. Jamani, hii kitu iko original kabisa. Kitu kama kimekubaliwa na Apple, hizi Mac imekubaliwa na Microsoft. I say, jua hiyo haina utani. Ipo serious na inatengeneza hela. Maana kwenye dunia ya Bitcoin vitu fake viko vingi sana, viko vingi sana. Wekeza sijui milioni ngapi, wekeza ngapi, hizi nyingi sana zinakupiga hela. Usijaribu. Na kama una fursa yoyote na nini, wewe nionyeshe comment jamani, kuna hii na hii iko salama. Nitakwambia jamani, sio salama. Wengi sana wanapiga hela, hata mwenyewe ukijaribu, usijaribu. Unaona kwa mfano dola 40,000 baada ya miaka kadhaa unalipwa hiyo milioni 94 kwa mwezi. Hapo umehaso sana. Watu wana mine, watu wana mine, wana mine Bitcoin. Ndio maana makompyuta makubwa watu wanaweka, umeona hizo dola hizo unalipwa kila, unaona unaangalia speed yako tu. Kwa watu wakiwa wengi zaidi, sawa sawa viewers network yako, watu wengi sana wana mine na wewe una mine kwa kazi kweli. Kwa mfano niongeze watu kwamba tufanye niongeze sasa, ongeza watu 8. Haya, nafika 9. Haya watu 9 hao wakaingiza watu 7 7. Nilichukua watu 9 tu, nikawachukua, oya, mimi nafundisha hivi na hivi. Ndugu zangu nawafundisha. Wakaingiza watu 7 7 au 9 9. Unaona unalipwa hizi. Najua wewe utaingiza, ndio maana nikasema ingiza watu wengi sana ili wawe serious wachache na wakutengenezee hela nyingi sana. Kwa hiyo baada ya miaka inabidi uwe mvumilivu kwenye hii browser. Na please nawaomba mbonyeze link yangu muingie, ndio kidogo hapo mtanipa support na mimi nitajua watu wameingia kupitia link yangu na wamewasaidia, ili nizidi kuonyesha proof watu wengine, hata uangalie watumie video zangu na kuangalia kwamba hii kitu inaongeza na inalipa zaidi. Kwa tunasaidiana kwa namna hiyo. Kwa hiyo subscribe channel msahau. Kwa hiyo milioni moja za dola, milioni moja sasa shilingi ngapi? Naangalia na Google. Mimi hapa naingia nafanya Google kwa makusudi, makusudi yani, ili watu waone jamani, hivi tunaweza ku Google ukaandika ikatokea, usiumize sana kichwa, sijui sasa shilingi ngapi upige mahesabu, hapana. Ukigoogle hii kwa Tanzania shillings sasa shilingi ngapi? Tanzania shillings unaandika TZS. Tanzania Bitcoin kwa kifupi ni BTC. Tanzania shilingi, US dollars, dola za Kimarekani USD. Hiyo ni international hiyo, wanaandikaga hivyo, unafahamu kama hiyo wana TZS Tanzania shillings. Kwa hiyo sasa trilioni 2 hiyo ni miaka sijui baada ya miaka mingapi umepata watu wengi hivyo. Umepata watu wengi hivyo. Kwa hiyo hapo tu nakuonyesha jinsi ya kucalculate income yako ambayo utakuwa unalipwa kwa mwezi kama umechukulia hii kitu serious baada ya miaka 3, 4, 5. Utakuwa unalipwa, unavyoendelea unalipwa, unavyokuwa unalipwa. Kwa hiyo hii ndio cryptotab browser, kitu halisia. Unaweza ku withdraw anytime kupitia BTC. Sijaonyesha jinsi ya kubonyeza kumine, nataka nionyeshe. Unaona hizi link tofauti tofauti. Hii Orange Pi link nitakipata muda nitawafundisha Orange. Kuna link ambayo Orange Pi links hizo ambapo kuna nchi ambazo baadhi zinaweza unalipa dola 2 wakiclick link yako unalipa dola 2 tu wakiwa serious. Baada ya muda fulani unabonyeza max. Ukifika kwenye hii nani sehemu unabonyeza max, hapo ndio una mine. Umeona? Ndio inaanza kumine. Uiache hivyo hivyo, uiache mine. Haita MB zako hazitoisha, ndio ni vitu vidogo tu. Ina mine. Ukitaka cloud boost unaongeza speed ya kumine. Kwa hiyo ni vitu vyepesi tu, unaacha tu ina mine. Acha kwenye kompyuta yoyote, acha pia kwenye simu yako kama umejisajili kupitia linki. Ukibonyeza linki, ukijisajili ile linki, ukishabonyeza unaweka email yako, huyo ndio mtu atakuwa certified kwamba yuko chini yako. Kwa hiyo hiyo ndio crypto browser. Msitumie browser zingine zaidi ya crypto browser. Kama nyinyi watumie, tumieni hizo zingine, Chrome, hamna shida. Lakini hapa hata uangalie YouTube kupitia ile browser, ufanye vyote kupitia hii browser, I say kwa kweli itakusaidia na itakutengenezea hela. Kama wewe mtu wa Bitcoin au wewe mtu wa crypto au wewe mtu wa sarafu za kidijitali, tumia crypto browser, itakusaidia vizuri kutengeneza hela zako na ikusaidie huko maisha ya mbele. Hii ni Maisha Kidigitali. Kama kuna maswali au kuna tatizo, mnaweza kucomment chini hapo, tunakosoana, mimi nakubali. Kazi iendelee, hamna mambo mengine zaidi ya hapo.
Kwa hiyo hii ndiyo Maisha Kidigitali, hii ndio Crypto Browser. Karibuni sana, msahau subscribe. Asanteni sana.
Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo, ukishabonyeza unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.